Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na hakika kazi yako sio bure mbinguni. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda wa aliyekuwa mtendakazi wa Shetani Paul Adamu. Katika sehemu hii ya pili, Paul Adamu anasema ili kuongeza uwezo wake ilibidi amtoe baba yake kafara. Tulifanya sala ya uchawi na sura ya baba yangu ilionekana kwenye kioo cha uchawi. Nilikabidhiwa kisu ili nimpige. Nilipochoma sura ya baba yangu kwenye kioo cha uchawi, kulikuwa na damu nyekundu iliyofunika kioo. Mpendwa, haiwezekani kumuua mtoto wa kweli wa Mungu kwenye kioo cha kishetani. Kusudi la dhabihu ya kibinadamu ni kutafuta upendeleo, kukuza na ustawi na malaika walioanguka na mapepo. Ufalme wa giza daima unahitaji damu ya mwanadamu. Wanawajibika kwa vita katika historia yote ya wanadamu, ili kwamba mapepo yanapaswa kula nyama ya binadamu na damu ya binadamu. Baba yangu alipokufa, roho yake ikawa mtumishi wangu. Watu wengi niliowatoa kama dhabihu ya kibinadamu wakawa watumishi wangu na watumwa wangu. Nilikuwa juu zaidi katika ulimwengu wa giza kwa sababu ya dhabihu ya kibinadamu. Waathirika wengi wa dhabihu za wanadamu hawaendi mbinguni au kuzimu, lakini wanakuwa roho zinazotumikia watesi wao. Waathirika wengine wa dhabihu za kibinadamu wanafanya watumwa katika ulimwengu wa kiroho, haswa uwanja wa nyota wa wachawi, ambapo hufanya kazi ya kulazimishwa hadi wafikie idadi ya miaka iliyowekwa na Mungu. Ulimwengu wa nyota ni ulimwengu wa dhoruba, ambapo ngurumo ni mara kwa mara angani. Ufalme huu unakaliwa na mapepo yaliyolemazwa. Iko kati ya ulimwengu wa kimwili wa wanadamu na ufalme wa Pandemonium wa Lucifer. Wakati mtu ametolewa kafara, roho yake iko chini ya makwapa au chini ya miguu yake. Kujua kuwa kuna mtu ametolewa kafara, ama utamwona mfu akitokwa na jasho kwenye jeneza lake au machozi yakimtoka. Anakusikia ukilia lakini hawezi kuitikia. Haya ni miitikio ya mwili wake ambayo inathibitisha kwamba alitolewa kafara. Mtumishi wa kweli wa Mungu akija na kumwombea anaweza kufufuka tena. Lakini ili kuzuia hili, tulikuwa tunaroga watoto wa jirani ili kumsumbua mchungaji kwa matusi. Tulikuwa tukifanya kila kitu kumzuia mchungaji asitimize misheni yake. Miongoni mwa matendo yetu tulikuwa tukiwaroga vijana wa jirani na wanafamilia ili kuchochea mapigano kati yao. Kwa sababu ikiwa hata kidogo mchungaji aliomba akiwa amekazwa sana, wafu wangefufuka tena. Maombi ya vita vya kiroho. Siku moja nilikuwa katika nyumba ya kulala wageni ya Premakari pamoja na washetani 12. Tulipaswa kumuua mwathirika wa kafara. Mlengwa alikuwa Mkristo mchanga. Tulianza kuomba roho yake ili ionekane kwenye kioo. Tulipokuwa tukiendelea kufanya ibada, nafsi yake ilionekana kwenye nyumba ya kulala wageni kwenye ubao. Tulikuwa karibu kumuua. Ghafla tuliona roho ya mchungaji ikiingia ndani ya hiyo nyumba ya wageni, ikimtoa kwenye ubao na kumtoa nje ya nyumba yetu ya kulala wageni. Wakatoweka pamoja. Kwa kweli mchungaji alikuwa nyumbani akifanya maombi ya vita vya kiroho. Aliwavuta wengi wa waathiriwa wetu kutoka kwa shetani kwa nguvu.
Kwa kweli Wakristo wa kweli wanaposali, roho yao husafiri kiroho katika ulimwengu wa roho. Mchungaji aliomba tu, lakini roho yake ilisafiri katika ulimwengu usioonekana na kumweka huru yule mwanamke kijana ambaye tulikuwa karibu kumtoa kafara. Mlima wa hija ya kishetani Kikatoliki. Baada ya kujifunza uchawi wa manjano nchini Afrika Kusini, nilirudi Kinshasa kufanya mazoezi ya joka la manjano. Joka la manjano ni ukombozi wa kinabii kutoka katika ulimwengu wa giza. Nilikuwa nafanya mazoezi haya kwenye mlima wa Mangenge. Ni mlima wa hija unaotembelewa kila mara na Wakristo wa dini zote. Ingawa mwanzoni ni Wakatoliki pekee waliokuwa wakienda huko, watu wengi wanaujua mlima huu na wanajua kwamba mwanzilishi wake ni padri wa Kikatoliki. Kiuhalisia, Mangenge ni mlima uliojitolea kwa shetani. Nilifanya kazi hapo mwaka mzima na joka la njano. Wachawi wengi wameweka nyumba zao za kulala wageni huko, na Wakristo wanaoenda huko hata hawajiulizi ni kwa jinsi gani kunaweza kuwa na huduma za kulala wageni wakati panapopaswa kuwa mahali pa Mungu. Ndio sababu unaona watu wengi wakirudi kutoka huko wakiwa na roho ya joka na kuwa manabii. Kuna mtu kwenye mlango wa mlima huo anauza vijiti ambavyo unanunua kwa franka 100, 200, 300 ili kukusaidia kupanda mlima bila kuchoka kirahisi. Kwa kweli huyu mtu tayari amekufa na kuzikwa na vijiti hivi si lolote bali ni malango ya kukupeleka kwenye ulimwengu wa Polium, ambapo ni ulimwengu wa hukumu au pandemonium. Roho Mtakatifu hawezi kamwe kukupeleka mahali ambapo ni pa shetani. Ikiona neema ya Mungu ingebaki kwenye mwingilio wa mlima na vyote vilivyomo mlimani vitakumiliki. Isipokuwa umepokea kutoka kwa Mungu pendekezo la kwenda kuomba kinyume na mahali hapo. Ukienda hapo peke yako ujue ni kupokea mielekeo ya kishetani. Ukienda huko na kuombea mada fulani, mfano ndoa au kazi, utasikia sauti ikisema, mwanangu au binti yangu, lengo la kuja kwako hapa limejibiwa. Lakini sharti ni kwamba sio lazima kutupa vijiti unavyonunua kwenye mlango. Unachukua vijiti hivi nyumbani na kila wakati una shida, unatangaza juu yao, ambao ni ibada ya sanamu. Bwana hajatutaka twende tukaombe kule Mangenge au juu ya mlima wowote au mahali popote pa kusikilizwa. Kinyume chake, Biblia inatuambia katika Yohana 4:21, Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hawatamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli." Yule mwanamke akamwambia, "Najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote." Utoaji mimba. Watu walikuja kunishauri katika loji yangu kwa matatizo mbalimbali. Miongoni mwao walikuwa wanawake waliokuja kutoa mimba. Utoaji mimba una vipengele viwili. Kuna mimba zinazotolewa na wachawi. Nilikuwa nafanya hivyo. Mwanamke alipokuja kwenye loji yangu kwa ajili ya kutoa mimba, alibaki uchi. Akafungua miguu yake juu ya jeneza iliyopangwa kwa ajili hiyo. Na nikamwomba Mungu wa kike Kali ambaye alifungua kizazi, na mimba ikaanguka kwenye jeneza hili. Nilikuwa wa kwanza kunywa damu, kisha Mungu wa kike. Tungeacha kizazi kikiwa wazi ili mwanamke apate matatizo ya kushika mimba hapo baadaye. Hilo ndilo linalohalalisha utasa wa baadhi ya wanawake. Aina ya pili ya utoaji mimba ni curettage. Nilipokuwa wakala wa shetani, nilikuwa na uwezo wa kuwasukuma wahusika wa mimba hizi kwenye tamaa zisizokwisha za ngono, kutoa mimba nyingine ili kukusanya damu. Siku moja mwanamke mmoja alinipigia simu kwamba nimsaidie kwa sababu alikuwa ametoka tu kupoteza kazi yake.
Kwa ajili hiyo nilikuwa nimempa kama sharti la kukaa uchi kwa siku 3 katika nyumba yangu ya kulala wageni, na ilibidi ajisalimishe katika hali hiyo ya kusikitisha bila kusita. Mpendwa, kama unavyoona watu siku zote huona ni rahisi sana kujinyenyekeza chini ya masharti ya ajabu na ya kuchukiza ya waliowekewa na shetani, lakini hawana uwezo wa kufanya mambo mepesi ambayo Mungu anawauliza wafanye kwa mema wao. Mwanamke huyu alikuwa amekaa uchi bila aibu kwa siku 3 katika nyumba ya kulala wageni. Siku ya 4 nilimwomba arudi kazini kwake kwa kumthibitishia kwamba funguo zitarudishwa kwake. Aliporudi ofisini, walimrudishia funguo na kumuulizia alipo. Baada ya kuona mambo yanafanyika kama ilivyosemwa, mwanamke huyo alinitambulisha kwa rafiki yake mmoja ili nimsaidie matatizo yake. Rafiki huyu alikuwa mke wa mkurugenzi wa kampuni moja ambaye alikuwa akitembea na wasichana wadogo, jambo ambalo alikumpendeza mke wake na alitaka kuwatoa kafara wasichana hawa. Nilikuwa nimemtoa kafara wa kwanza na kuifanya picha yake ionekane kwenye kioo changu cha uchawi. Mwezi mmoja baada ya takataka hiyo kurudiwa, na nikamtoa msichana wa pili. Kisha ikaja ya tatu ambao nililazimika kumbadilisha kuwa kuku wa kufugwa kwenye jeneza jeupe. Maana ninyi wasichana mnaozini na waume za watu, jueni maisha yenu yamo hatarini. Maisha rahisi unayotafuta yatakupeleka kuzimu. Mtafute Yesu Kristo nawe utaokoka. Huku nikimwangalia binti huyu niliyemfunga tu, niligundua kuwa ni shemeji wa mjomba wangu mmoja na nilitaka kumwacha. Kisha nikamwomba yule mwanamke aliyetaka kumtoa kafara arudi baadaye. Nilimweleza kuwa kulikuwa na uwezo ndani ya msichana ambao nilipasa kuondoa kabla ya kufanya kazi hiyo. Nilitaka tu kumwacha msichana huyo. Baada ya kuondoka kwa yule mama, nilienda nyumbani kwa msichana huyu. Kwa vile watu walinijua mimi ni nani, wale niliokuta waliniambia kuwa hayupo. Asubuhi iliyofuata alikuja nyumbani kwangu. Nilizungumza naye kuhusu mwanamume aliyekuwa akitembea naye, naye alikana. Lakini alipoingia ndani ya nyumba ya kulala wageni na kujiona kwenye kioo cha kabali akiwa na nguo alizokuwa amevaa jana yake, alianza kulia na kujikojolea na kuungama dhambi yake. Nikamwambia, mke wa mtu huyu amenishauri nikuue. Nilijaribu kimwili kumtoa binti huyu kwenye jeneza hili jeupe, lakini haikufaulu kwa sababu shetani anajua kuharibu lakini hajui kutengeneza. Nilimwomba arudi karibu na usiku wa manane ili nijaribu operesheni nyingine. Bado haikufanya kazi. Nilirudi kwenye lodge yangu kufanya kila aina ya mazoea lakini sikufanikiwa. Nilimwomba arudi usiku katika nyumba yangu ya kulala wageni. Nilikuwa karibu na kufanya zoezi la kwenye jeneza. Nilipoifungua tu ili kuanza maombi, moto ulitoka kwenye jeneza ukiwa na karatasi iliyoelekezwa kwangu. Ilisema kuwa unataka kumwacha mtu katika nyumba ya wageni, itabidi utoe kafara ya watu 9, na hawa watu 9 walipaswa kuwa wote kutoka katika familia yako. Nilikuwa nikifikiria jinsi nitakavyotoa kafara ya watu 9 katika familia yangu, kwa sababu tulikuwa tumebaki 7 tu. Nilifikiri ningewachukua 7 wa familia yangu na 2 kutoka nje ya familia yangu kwa hili kufanya wafikie 9. Bila kusahau kwamba mwisho wa mwaka tulipaswa kutoa shukurani kwa shetani. Kila mtu anaenda mitaani kutafuta watu wa kuwatoa kafara, hasa wasichana wanaotembea na nguo za uwazi zinazoonyesha kitovu. Kitovu ni mahali tulipoiba mimba. Ibilisi huanza kupigana na fetus kutoka kwa wiki 2 za ujauzito. Pia tulisababisha ajali kwa ajili ya shukurani. Mwali wa moto ukatokea na sauti ikatoka kwenye sanamu nilizokuwa nazo kwenye lodge na kuniambia kwamba nilikuwa na miezi 2 kukamilisha kafara ya watu 9 ambao walihitajika. Nilianza kulia. Hata ukimtumikia shetani kwa miaka 30 hutapata thawabu. Ukifa, malipo yako ya kumtumikia na kuwa minyororo na kufuli katika ulimwengu wa nyota ambao ni ulimwengu wa hukumu. Shetani hashukuru kamwe, na hata ile miezi 2 aliyonipa ya kumtolea kafara ilipungua hadi siku 2.
jambo ambalo lilinisukuma kutafuta watumishi wa Mungu. Nilianza kutazama kati ya watumishi wakuu wa Mungu. Nilikuwa nikifikiria kwa sababu mara nyingi sana kwenye mikutano tuliyokuwa nayo na Lusifa katika bahari ya Atlantiki kwenye White House huko Kisangani, tulikutana na wachungaji wengi wa uchawi. Nilienda katika makanisa yasiyopungua 7 na kila mara wachungaji wa makanisa haya waliniambia kwamba kwa upande wangu wangehitaji muda wa kuomba na kukusanya waombezi wenye nguvu kwa ajili ya huduma hii. Nilipoenda kanisa la 7, niliwafichua kisa changu na kuwaeleza bila kuficha chochote. Ili kupata ukombozi wa kweli, mtu anahitaji ungamo la dhati. Kisha nilipoulizwa kama nilitaka kumpokea Yesu, na nikakubali kumpokea. Baada ya toba yangu, vitu vyangu vyote vya kichawi viliteketezwa. Nilimpokea Kristo, maisha yangu yalibadilika kabisa, na tangu nilipompokea Bwana naweza kula na kulala bila masharti. Ninaishi bila masharti, ili hali kwa shetani kila kitu kimewekwa. Ili mtu wa shetani abaki imara katika Bwana, ni lazima afuatiliwe vyema. Wafuasi wengi wa kishetani waliongoka na hawakuweza kusimama kwa sababu ya ukosefu wa ufuatiliaji wa kina. Siku moja nilipokuwa nikienda nyumbani baada ya kipindi cha funzo la Biblia, gari iligongwa na watu wakanipeleka hospitalini. Baada ya uchunguzi, daktari hakupata chochote. Hakuna mshtuko wowote uliogunduliwa, lakini nilikuwa na maumivu kwenye mbavu. Hata baada ya radiografia hakuna kitu kilichopatikana na maumivu yaliendelea. Kwa neema ya Mungu, mchungaji aliniombea na baada ya siku 2 maumivu yakatoweka. Baada ya wakati mwingine nilitekwa nyara kwenye gari ya aina ya Jeep nilipokuwa nikienda kwa fundi kulikarabati. Katika jipu hii kulikuwa na bwana wangu wa Kiamerika ambaye alinianzisha nikiwa na umri wa miaka 7 katika ulimwengu wa kichawi. Walinifunga mikono na kunipeleka kwenye anguko la zongo na kuanza kufanya uchawi. Nilikuwa na simu mfukoni, niliwasiliana na kaka. Yule kaka alipoitika simu yangu nilimwambia, ndugu yangu, tafadhali uniombee sana, nipo kwenye maporomoko ya zongo. Akaniuliza nafanya nini pale, na nikamwelekeza kuwa nimetekwa, lakini hakuonekana kuniamini na kuniuliza nilifanya nini hadi kutekwa nyara. Ilibidi nidondoshe simu yangu wakati mmoja wa wale ambao Bwana alikuwa akifanya nao umbea walinitazama. Watu hao walikuwa miongoni mwa watoto niliowaingiza kwenye uchawi. Kulikuwa na watoto 5 kwa idadi. Alipogeuza macho yake kuelekea, nilichukua simu yangu ili niirudishe masikioni mwangu, na muda huo yule kaka akaelewa kuwa swala hili ni zito na akaanza kuniombea. Yule aliyenitazama alichukua simu yangu na kuiangalia. Hatujawahi kuwa na mtandao wa simu hiyo, hakuna fundi aliyewahi kuitengeneza. Baada ya maongezi haya, walikuja kunipeleka kwenye anguko na nikahangaika kwenye maji. Waliniambia kuwa sikuwa na mwili kama wao tena. Baada ya kuingizwa ndani ya maji, tulijikuta moja kwa moja kwenye nyumba nyeupe ya Lusifa. Kulikuwa na mashetani wengi waliokusanyika. Lengo lilikuwa ni kuniua, kwani muda huo nilikuwa bado sijatoa ushahidi na hawakutaka nitoe siri niliyoijua juu ya shetani. Katika ulimwengu huu nilikuwa nimefikia digrii ya 32 huko Primakoria. Kwa hiyo nilijua siri 99 za shetani na mbinu zote anazofanya nazo kazi. Kisha shetani akaivua taji yake kichwani na kuiweka juu ya kichwa cha bwana wangu ili kumweka wakfu, kwa sababu alifanikiwa kuniteka nyara. Nilikuwa bado nimefungwa walipoanza kurushiana maneno ya kuniweka ubaoni. Nilihisi kwamba masikio yangu, mdomo wangu na macho yangu yalikuwa yakifunguliwa. Nilisikia maneno haya yakitoka kinywani mwangu: Yesu niokoe. Na shetani kwenye kiti chake cha enzi na wote waliokuwepo walijikuta wamepiga magoti chini. Muda huo nilianza kukimbia. Njia ilikuwa ndefu. Kisha mtu akanitoa nje ya bahari ya Atlantiki na kujikuta kwa Ngeba Mangebo. Baada ya hapo nilikaa kanisani pamoja na ndugu kwa siku 14. Baada ya kurudi nyumbani, nilipotekwa, hao ndugu walikuwa wakiomba na Roho Mtakatifu alikuwa akiwafunulia yote yaliyokuwa yakiendelea katika ulimwengu wa giza.
Siku moja nilikuwa nikijiandaa kwenda kanisani. Wakati natoka chumbani kwangu, nikaona watu wamejifunika kofia kwenye korido. Niliwauliza wanatafuta nini bila jibu. Nilirudi nyuma kwa shida kwa nia ya kuufikia mlango wa chumba changu. Ndipo mmoja alinishika na kuniziba mdomo huku mwingine akinichoma kisu tumboni. Damu ilianza kunitoka na akatoa bomba la sindano lililokuwa likimiminika cha kijani na kunidunga chini ya bega langu. Nikaanguka. Mmoja wao alikuwa amevaa kofia yake na nikamtambua. Walikuwa ni madaktari, walikuwa wakifanya kazi na bwana wangu. Wakaambiana, mtu huyu abaki hivi mpaka afe. Lakini hatimaye wote waliondoka. Nilikuwa nimeloa damu, nilinyata hadi getini ambako kulikuwa na ndugu wa kanisa ambaye alinitambua. Aliponiona nimejaa damu, alimuita kaka mwingine anipeleke hospitalini. Lakini kwa vile sikuwa na nguvu zaidi, nilikataa kupelekwa hospitali. Nilihisi nitakufa. Nilisisitiza kwamba wanipeleke kanisani ili nifie huko. Walinipeleka kanisani, pumzi ilikuwa tabu na iliniishia. Nilipoteza fahamu na walipoanza kusali ghafla nikaona ukuta. Ulikuwa kizuizi. Sikuweza tena kujiunga na upande mwingine wa dunia. Ndipo nilipozinduka na kugundua kuwa nimerudi kwenye uhai. Mungu alinionyesha huruma zake. Bado nina kidonda hiki hadi leo ambacho kinapona taratibu, maana kilikuwa kikubwa sana. Roho Mtakatifu alikuwa ametuagiza tusilitibu jeraha hili, hakuna dawa iliyopaswa kuweka juu yake. Nilipofika nyumbani nilihisi upepo unavuma kutoka kwenye mlango wa chumba changu, na nilipogeuka alikuwa ni shetani mwenyewe. Naye akaniambia, nipe funguo zote nilizokupa. Kisha akanitazama na kusema, nitaanza kwa kuwaua viongozi wako mmoja baada ya mwingine, kisha mchungaji wako, kisha nitakuua. Kisha akabadilika na kuwa nyoka na akatoweka. Karatasi ambazo nilifanya mapatano na kufuli zilianguka. Vitu hivi vilichomwa na ndugu wa kanisani. Kuanzia wakati huo nilianza kutapika damu. Watu walipokuja nyumbani kwangu walinipeleka hospitalini na kutoka hapo nikatibiwa. Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tangu nilipoanza kushuhudia ukuu wa Mungu, sina tena mashambulizi kama hayo, kama vile utekaji nyara na vitisho vya shetani. Mwisho wa ushuhuda huu, na haya ni mafunzo ya kujifunza. Ninyi wachungaji mnajua kwamba mnaweza kuwatoa kwa nguvu kadhaa wale waliokamatwa na shetani na mawakala wake. Unahitaji tu kujihusisha katika vita vya kweli vya kiroho na uifanye inavyopaswa kufanywa. Hiyo ni kusema kwa uzito wa dhamira. Ninyi wa Kristo, jueni pia mnaweza kujiweka huru kutoka katika makucha ya shetani na mawakala wake, na pia kuwaweka huru wale wote walio wenu. Unahitaji tu kushiriki katika vita vya kweli vya kiroho na kuifanya kwa umakini na azimio kubwa. Nataka niweke wazi kwamba wale walio wako ni wale wote walio chini ya udhibiti wako na wale wote ambao una mamlaka juu yao. Kinachohitajika ni kupata ushindi katika kila vita vya kiroho unavyofanya ili kuwa makini. Mkiuelewa ujumbe huu vyema, ninyi wachungaji wa Kristo, shetani hatafanikiwa tena kuwaibia chochote wala kuzuilia mradi wenu wowote kuanzia sasa. Shetani atafanikiwa tu kuchukua kile utakachomruhusu kukichukua. Ili kuiweka wazi, shetani ana ushindi juu yenu tu kwa sababu hatupigani vya kutosha. Amka, pigana vita, mwanamke, mwanaume, na utaona matokeo yako. Wanaume waliooa wanapaswa kuangalia wenzi wao na watoto wao, na wazazi kwa ujumla wanapaswa kuangalia wote wanaoishi katika nyumba zao. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Kwa usaidizi wa kiroho piga namba 0673 081 038 na Mungu akubariki. Amen.